Ahlan wa sahlan, sina shaka hujambo asubuhi ikiwa mwanana kabisa, ikiwa imetulia na ni wakati mwingine tena wa kuitafuta weekend ya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Unapata taarifa moto moto na za michezo kutoka hapa katika kipindi bora kabisa cha Viwanjani. Masaa matatu ambayo yanakuwa yamejaa kila aina ya uchambuzi na taarifa ambazo zimejaa nasema uzuri wa kile ambacho tumekuandalia wewe mtazamaji, ili uweze kuenjoy kwa kile ambacho unakipata kupitia hapa Viwanjani. Unakutana na wachambuzi mahiri kabisa ambao wako hapa, wanakupa elimu ya uchambuzi, lakini pia wanakupa nini ambacho kimefanyika katika kile ambacho tunakwenda kukizungumzia. Ulama Eid Salum niko hapa tena kwa mara nyingine, lakini yuko Philip Nkini pamoja naye Rashid Hamis katika kukuletea yale yote ambayo tunayo kwa siku ya leo. Taarifa ni nyingi katika saa yetu hii ya kwanza, na tutakwenda kuangazia kile ambacho kinaendelea kule Rwanda ambako Azam FC wako kule tayari kabisa katika zile mechi za majaribio kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Lakini ligi kuu ya NBC siku zikiwa zinakaribia na baadhi ya timu zenyewe zikiwa zinajiwinda kwelikweli, zingine zikifanya usajili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika msimu wa mashindano. Lakini tutakwenda kuangalia Tabora United wenyewe wamejiwinda vipi. Usiondoke, kaa nasi kuanzia hivi sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Viwanjani. Lakini kumbuka habari kubwa kabisa, michuano ya CHAN ambayo inaandaliwa katika mataifa matatu, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Ni michuano ambayo imekuwa na msisimko mkubwa. Naweza nikasema toka 2009 kuanza kwa mashindano haya ya CHAN, haya ambayo yamefanyika katika mataifa haya matatu kwa kweli yamekuwa na msisimko na amekuwa na ladha kweli kweli. Nigeria hajakubali kuondoka nyumbani peke yake, kaondoka na mwenzake. Nani huyo ambaye ameondoka naye? Kaa nasi uweze kujua katika ile CHAN special ambako tutakwenda kuzungumzia kwa kina kabisa timu ambazo zimetinga robo finali na zile ambazo zimeondoka katika mashindano haya ya CHAN. Rashid Hamis, siku nyingine tena.
Naam. Habib, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, mambo yanaenda vizuri.
Sijakuona bana jana Habib.
Bwana, jana nilipumzika kidogo.
Okay.
Nilikuwa Benjamin Mkapa.
Ah.
Kuhamasisha watu kwenda viwanjani, japokuwa ndio hivyo watu wanajivuta sana.
Sahihi. Da, watu wanajivuta bana, Watanzania wanajivuta. Lakini inshallah naamini tutaanza kwa Morocco.
Yaumul Jumaa, wanaita Yaumul Jumaa, tutakuwepo pale.
Tuanze na Morocco. Tuwaonyeshe.
Rashid, ulikuwa unataka mashemeji waje.
Umeona? Mimi nilikuwa natamani yani basi sema ndo binadamu tunapanga na Mungu naye anapanga, lakini wale wataingia tu kwenye mfumo.
Anapanga wataingia kwenye mfumo. Sawa. Lakini kuna uzuri ambao upo mpaka hivi sasa ni uandaaji wa mashindano wako robo finali
Ya, haikuwa kazi rahisi.
kabisa.
Ukiangalia kutoa Tanzania ambao walishafuzu hata kabla ya mechi ya mwisho, lakini unaona mataifa mengine jinsi ambavyo yalipambana. Kenya nao walifuzu mapema, lakini Kenya kwa sababu walikuwa wanakwepa wasicheze na Tanzania. Yaani ile vurugu yote walikuwa wanafanya ile, yani mapambano yote ya Kenya ya mwishoni yale ni kukwepa kucheza na Tanzania.
Walikuwa nakwepa. Kweli
Yeah. Sababu kwani pale walikuwa wanapoteza nini? Walikuwa hawana cha kupoteza.
Walikuwa na cha kupoteza.
Unaona? Kwa hiyo walikuwa wanafanya vurugu zote, nguvu yote
Sare tu mechi ishe.
Wapate ushindi wawe pale namba 1 kucheza na Tanzania.
kubwa ili wakwepe wasicheze na Tanzania. Kwa hiyo Uganda nao uliona fighting yao, mechi yao bonge moja la mechi.
Yeah.
Nafikiri kwenye lile kundi mechi bora zaidi
Ase.
Sio mechi bora, hiyo ndio mechi bora
ilikuwa ni ya mashindano.
Hii ya na Afrika Kusini katika
ya magroup, yes.
Kwa mechi nzuri sana.
hatua ya group stage.
Yeah.
Hiyo ndio mechi bora.
Vilio, unajua watu machozi yamedondoka.
Kwa mechi nzuri.
Ile ndio jasho na damu.
Inavutia.
Nilikuwa naambia mtu, ngambia jasho na damu ndio ile. Ile ima nusura ima shahada ile pale. Ima mnusurike au mfe mashahidi. Ndio ile. Wamepambana Waganda, unajua mpaka zile dakika za mwisho tukiwa tunakwenda kuangalia kwenye hiyo CHAN special. Lakini kidogo tu tunakupa dondoo. Unaona kwenye benchi la Uganda, mwalimu, wachezaji wote kuna zile sura ambazo kwamba imefikia mwisho tutafanyaje, lakini ndio tucheze huku tukiwa tunaomba dua.
Lakini kikubwa, unajua kikubwa pia mwalimu naye alikuwa yuko calm.
Kweli vitu vilikuwa vinakuja, mtu ananao kwenye penalty box. Sawa, sawa.
Yaani hicho ndio kilichosaidia. Lakini so far Afrika Mashariki nafikiri tumepeperusha bendera vizuri. Yes, nafikiri
Na watu wakiendelea kulipa kodi vizuri, na ndio ladha ambayo inapatikana, unaona Of course.
haya jambo la msingi kaka. Tuna AFCON. Tuna AFCON na tunataka viwanja bora zaidi.
Sawa. Haya. Matajiri wa Chamazi, klabu ya Azam FC hapo jana ilitoshana nguvu kwa sare ya goli 1-1 dhidi ya timu ya Polisi nchini Rwanda, ambao huo ni mchezo wa kirafiki kwa maandalizi kuelekea msimu ujao wa ligi kuu Pamoja na kombe la shirikisho, mechi ambayo ilikuwa ni kali kweli kweli, kati ya Azam FC dhidi ya Polisi ya pale nchini Rwanda. Hem, tukatazame kwa ufupi kile ambacho kimejiri ama kilijiri katika mchezo huo.
Akatikiswa mlinzi wa kati Nsabimana Eric na
Ni mchezo wa kirafiki katika pre-season ambayo iko hapa Kigali nchini Rwanda, mwenyeji akiwa ni APR. Lakini katika mchezo wa leo ambao uliwakutanisha Polisi ya Kigali hapa Rwanda dhidi ya Azam FC umalizika kwa sare ya bao 1-1.
They are improving because they are in. You see, Police is one of the best team here in Rwanda.
Vijana wangu wanaimarika. Polisi ni moja ya timu bora hapa Rwanda.
So it's not easy to play against them.
Si rahisi kucheza nao.
So I think I'm happy.
Nina furaha.
We are going to improve slowly, slowly.
Tutaimarika taratibu.
Kwa upande wa afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amezungumzia mapokezi waliowapata hapa Rwanda na juu ya presha kwa wachezaji wa Azam FC.
Of course pressure lazima, kwa sababu na mimi nimewasisitiza mashabiki wetu pressure. Pressure lazima kwa sababu ndio namna pekee mchezaji anaweza kujisikia kwamba anapaswa kuwasilisha au kuwakilisha kitu fulani. Kwa upande mwingine kwangu sio nzuri sana kwa sababu hiki ni kipindi ambacho mwalimu anaangalia timu yake ya kwanza inapaswa kuwa ipi, backup ya kwanza inapaswa kuwa ipi, na benchi linatakiwa kuwa na nani.
Baada ya siku mbili Azam FC itashuka uwanjani hapa tena kwa ajili ya kumenyana na AS Kigali. Mchezo utakuwa wa pili kabla mchezo wa tatu utakaopigwa tarehe 24 dhidi ya APR katika dimba la Amahoro. Kutoka hapa Kigali nchini Rwanda, Musa Kawambwa, Azam Sports.
Naam, ni taarifa yake Musa Kawambwa, amezungumza hapo na Hashim Ibwe, lakini alianza kocha Florent Ibenge akizungumzia kuhusiana na kipimo ambacho amekipata toka kwa timu ya Polisi ya pale nchini Rwanda. Anasema yeye amefurahi kuweza kuona amepata kipimo kilichokuwa sahihi, lakini Ibwe pia amemsikia. Lakini yote kwa yote ni kujiandaa tu kwa msimu mpya wa mashindano kwa timu zote mbili, Polisi ya Rwanda pamoja na Azam FC. Ni mechi ambazo zinaendelea, Rashid, kuweza kuwapa walimu sasa pre-season inakwenda wapi na kwenye vikosi vyao wamefikia wapi?
Yeah, ni mwendelezo wa timu zetu ambazo ziko kwenye kipindi cha pre-season kuweza kufanya utayari na utimamu wa kuelekea kuanza kwa ligi na mashindano ya CAF ambayo wanakabiliana nayo. Ni mechi nzuri, ni tournament ambayo imeandaliwa na APR. Timu ambazo zimeshirikishwa au zimealikwa ni timu nzuri, na umemsikia Mwalimu Ibenge akisema Polisi moja kati ya timu nzuri na imempa kitu cha kutazama na kwenda kurudi kwenye kiwanja cha mazoezi na kuona ni nini ambacho wanaweza kufanya, kwa maana ya kile ambacho wamekidisplay jana, maanake mwalimu kuna kitu amekiona. So sasa hivi Azam FC bado ina idadi kubwa ya wachezaji ambao hatukuwaona pia hata jana. Nafikiri ni jambo la wakati, mechi zipo, mechi kadhaa hizo, na mwalimu bado anapitia. Inawezekana sasa hivi wale wachezaji wapya mwalimu bado wapo ameweka kwenye kipindi cha uangalizi utimamu wao, kwa sababu wamechelewa kujiunga na pre-season.
Na pre-season.
So manake itawachukua muda nao kiasi ili kuweza kucapitalize kile ambacho walikipata wenzao.
Ndio.
So lazima wawe na special program ambayo itawafanya at least wafikie ile endurance au waliokuwa nayo wenzao.
Ya wenzao.
Sasa hapo ndio utakuja kushuhudia au utakuja kuanza kuwaona kwenye mechi zingine za kirafiki ambazo inashirikisha hii tournament. So sikushangaa kuto kuwaona jana wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na Azam, nikiamini hivyo kwamba walichelewa kwenye pre-season.
Ndio.
So hiyo special program ambayo wanaifanya itawachukua muda kiasi ili mwalimu aingize kwenye mpango wake. Sasa baada ya hapo bado ndo tutakuja kuanza kuona sasa sanaa ya mwalimu Ibenge ipoje. Haya maandalizi anayoyafanya kuelekea kombe la shirikisho, kuelekea NBC, Premier League.
Ndio.
NBC tumekuwa tukisema siku zote hapa ni marathon, na kombe la shirikisho linahitaji zaidi hesabu kali, kwa sababu unahitaji kucheza mechi tatu kwa qualify group, unahitaji kucheza mechi ya home and away, quarter final, semi final na finali.
Ndio.
Inawezekana huko mimi nikawa sina mashaka na mahesabu na experience ya Ibenge.
Okay.
Shida yangu nitakuja kumtazama zaidi kwenye sanaa ambayo amekuwa akiitumia kwenye timu nyingi kucheza kwenye NBC na aina ya watu ambao nao kwenye kikosi.
Kwenye na watu ambao wanakutana nao. Lakini ni maandalizi mengine pia mazuri kwa Polisi ya pale Rwanda. Tumeona mwitikio wa mashabiki ni wengi walifika kushuhudia, na Hii inaonyesha ubora wa timu za ligi kuu ya NBC kwa sababu Yanga amecheza juzi tu hapo na leo hii Azam FC wako pale. Kwa hiyo unaona ile shauku ya Wanyarwanda kuziona timu zinazoshiriki NBC kufika kwao na kucheza mechi za namna hii. Hii hapa kuonyesha kwamba ligi yetu iko sehemu salama kabisa.
Yaani unachokisema ni sahihi sababu Rwanda nafikiri ndio sehemu ambapo pia Yanga walipeleka mechi yao moja ya kimataifa na wakajaza uwanja.
Yes. Na Mereh.
Pamoja na kwamba kuna mabasi yalienda, lakini hatuamini ya kwamba wale walioenda tu ndio walijaza uwanja.
Kabisa.
Na Rwanda wanafuatilia sana ligi yetu.
Yeah.
Ukizungumza na waandishi, mashabiki ambao wako Rwanda kila siku wamekuwa wanaifuatilia sana ligi yetu. Kwa nini? Ni kwa sababu ina ubora. Walikuwa wana uwezo kufuatilia ligi zingine zote zile. Ukiangalia hata wakati Azam wanatua, yale mapokezi ambayo Azam aliyapata unaweza ukafikiri alikuwa amekuja Chamazi. Yaani kila mtu anatamani kuwaona Azam wakiwa pale Rwanda. Lakini kitu kikubwa wamewapa game bora.
Yeah.
Yaani mechi kile ambacho mashabiki wameenda uwanjani kukitazama ndicho ambacho wamekipata. Azam ameonyesha performance nzuri, pamoja na kwamba tunasema ni mechi ya kirafiki, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ni kipimo sahihi.
Yeah.
Kuna mechi zile za kirafiki ambayo yani shabiki ana bado tuna yani hakuna ushindani ule wa kupitiliza, unaona kabla wachezaji walikuwa wanaogopa ogopa, walikuwa kuna, lakini hii ilikuwa ni mechi ya kuvutia.
Yeah.
Fikiri mashabiki wamemuona mkongwe naye Emmanuel Okwi piga bonge moja la penalty penalty nzuri sana.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri kwa mashabiki ambao wameenda uwanjani, pamoja na kwamba kuna hao baadhi ya wachezaji ambao wa Azam hawajaonekana, lakini hawa ambao wamecheza wamewapa kile ambacho walienda kukitafuta.
Na katika hizi penalty hizi kama wenzangu mmeangalia, Azam wao walikuwa wanapeleka upande wa kushoto kwa goalkeeper, Polisi kwa wanapeleka kulia. Yaani kama wamegawana hivi.
Foba kazitafuta sana upande wa kulia na hivi ni kulia kwake? Kulia kwake, yes.
Kulia kwake.
Yeah, na kaziokota sana.
Unaona kwa
Sio, Azam wanapeleka zote kule kushoto kwa goalkeeper.
Yeah.
Hivi Rashid, kuna kuwaga na somo kwa goalkeeper katika swala zima la upigaji wa penalty.
Yeah, lipo somo. Lipo somo kwa mpigaji na lipo somo kwa anayepigiwa. Sio, unanielewa?
Yaani kwa kipa kuna mbinu ambazo anapewa, mtu anakuja kupiga penalty na yule ambaye anakwenda kupiga penalty.
Afu yes.
Hem, tupe maalumati.
Yeah, unajua dakika wakati lile benchi la ufundi, umeona lile benchi la ufundi lina watu wengi pale.
Yeah.
Wale watu wengine wengi pale. Moja kati ya watu ambao unatakiwa kuwa nao pia ni kama unavyocheza draft. Wanasema ukicheza draft unakuwa yani 40% unatazama kete zako, 60% unatazama kete za mpinzani, yani mbinu yake anayokuja nayo ili wewe ku outshine, si ndio?
Ndio.
Sasa kuna benchi la ufundi, mwalimu msaidizi, mwalimu wa fitness, mwalimu ndio fitness huyo, fitness, sijui video analyst anakuwa pale, sijui wa magolikipa, wa saikolojia sometimes anaweza kawa sky.
Wa viungo, fitness, yes, yeah. Magolikipa. Saikolojia, si ndio?
Kwa hawa ukiangalia kuna mmoja lazima awe na task maalum pale ya kuwatazama wapinzani. Yaani kazi yake ni kuwatazama tu wapinzani, nani ni bora na ana ubora gani na kwa nini ni bora kwenye mchezo wetu, sio? Kwa hiyo kocha wa magolikipa yeye kazi yake ni kumtazama goalkeeper wa timu pinzani. Yeye kazi yake kumridi yule na kuwa anaendelea na kuwa anamwangalia yeye ni bora kwenye nini, ana wepesi kwenye eneo gani. Kwa hiyo anaweza kaa pale akagundua kwamba goalkeeper wa upinzani ni mzuri zaidi kwenye upande wa kushoto au ni mzuri zaidi upande wa kulia. Sasa anapokuwa mzuri upande wa kulia au wa kushoto, manake sasa ile wewe unaipeleka message kwa mwalimu msaidizi au mwalimu mkuu, bana, yule kipa wao ni mzuri, mwepesi zaidi upande wa kushoto. Hebu kwenye namna gani ambavyo tunaweza kuattack, hebu waambie wajaribu kuattempt upande wa kulia, tutesti upande wa kulia, je, anawezaje kumove kuelekea kulia?
kulia.
Kwa sasa yeye mwalimu kazi yake ni kunong'ona sasa na wachezaji, hebu tujaribu kumtesti huyu goalkeeper upande wa kulia, tuone kama kuna kitu tunataka tuangalie. Kweli inaweza kapigwa mua mmoja, goalkeeper akademadema, hata mpira ukaenda nje, kona okay. Kwa hiyo tayari mnakuwa mmeshaanza okay, huyu sio mzuri upande wa kulia, ila huyu ni bora zaidi upande wa kushoto. Kwa hiyo unajikuta tayari nyinyi mmesha note kitu. Kwa hiyo mkisha note, maanake ikatokea mnaenda kwenye mikwaju ya penalty, hiyo ndio inakuwa silaha ya kwanza.
Okay. Kwenye udhaifu wa upande wake wa kulia haruki.
Kwamba bana, kwamba huyu upande wake wa kulia ni mzito, Kwamba strength yake iko upande wa kushoto.
Ni mzito. Kushoto.
Kwa hiyo sisi tusijipindue tukaenda upande wa kushoto.
Kushoto.
Hiyo penalti tutakosa. Lakini penalti zetu sisi tuzipige upande wa kulia.
Kulia.
Hata kama umeshindwa kumdanganya, yani ameiona kabisa anakwenda upande wa kulia, atajivuta na utamfunga.
Piga mua. Utamfunga.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo the same kwa magolikipa.
Okay.
Na magolikipa huwa wanaelekezwa hivyo hivyo kwamba bana, mpigaji anayetumia mguu wa kulia mara zote anapiga kushoto.
Anapiga anatumia mguu wa kulia.
Wa kulia.
Mara zote anapiga kushoto.
Mara zote anapiga kushoto. Mpigaji anayepigia mguu wa kushoto mara zote anapiga kulia.
Kulia.
Kwa hiyo timing zako ni kuangalia. Sasa ndio kuna mabenchi ya ufundi yanaendaga mbali zaidi.
Mimi
Yanaandika yale majina kama unaonaga yale.
naona hiyo nishai kuifuatilia nikaiona iko sawa. Hiyo mara nyingi wanaopiga kulia. Wanapiga sana, wanatumia mguu wa kulia. Wanapiga sana kushoto.
Sana. Kwa sababu ukiweka mpira unakaa hivi. Kwa hiyo unachoangalia yeye anajua kabisa mimi sehemu yenye nguvu nitapiga hapa.
Na ukisema upige kulia kule mguu wako ambako ndio unatumia ni kubwa sana.
Possibility ya kukosa ni kubwa. Possibility ya kukosa ni kubwa sana. Kwa sababu sasa unakuta goalkeeper yule anakuwa anaandikiwa labda lese Nkini anakiwa pale Nkini left.
Anapiga kulia. Mguu wa kushoto.
Left. Sijui Rashid right. Kidedea right. Sijui nani right. Unakuta kuna zile herufi. Kwa hiyo anajua kabisa okay, huyu ni Rashid, okay sawa.
Sawa. Mkindi ushawahi kufuatilia hiyo?
Kipa anakaa pale anajitayarisha kabisa. Anajua.
Hizo zipo kwa sababu unajua dunia sasa hivi imebadilika. Arsenal msimu uliopita walikuwa wana kocha kwa ajili ya set pieces tu. Yaani faulu hizo penalty. Yaani kazi yake ndio hiyo tu, na alipata umaarufu sana.
Okay.
Sababu msimu uliopita Arsenal wamefunga magoli 21 kwa ajili ya mipira ya kutenga.
Ya free kick.
Na ulikuwa unamuona wakati Arsenal anaenda kupiga ule mwalimu anatoka kwenye benchi anakuja kusimama kwenye mstari kabisa, ndo anasimama sasa kuelekeza ya kwamba mnatakiwa mfanye nini.
Na magoli 21.
Yaani mwalimu wao wakatumia hata picha yake kuipamba kwenye uwanja wa Emirates hata kabla msimu hujaisha.
I see.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo.
Okay.
Lakini yeye kazi nyingi anafanya hiyo, lakini pia anafanya pia upande wa goalkeeper. Ya kwamba sisi tukija tukipigiwa mpira wa kutenga, wewe unatakiwa ufanye nini?
Ufanye nini?
Unaona? Ndio maana hata juzi unaona Manchester wanalalamika wanasema mchezaji goalkeeper alishikwa mkono kwanza alafu ndio goli likafungwa.
Okay. Goli likafungwa.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo wanajifunza. Sasa hivi kuna mpaka mwingine anakuwa ni kocha kwa ajili ya defense tu. Ya kwamba mnajipanga vipi, mnafanya, lakini yuko pale kwenye bench.
Sawa.
Hata delaying, unajua technical delaying ya football unapo kick off, kuna makocha wengine mpira unapoanza pap wanakuwa wamewa highlight wachezaji ambao wao wanawataka. Wanaangalia timing zao za calculation ya kureceive mpira na the way ambavyo wanatakiwa kufanya maamuzi. Wewe unaweza ukaona yule amekosea, yani ukaona tu mkini kachukua mpira katani afu akampasia adui.
Kumbe ni sawa, sawa Rashid.
Kumbe amepasia sio kwa bahati mbaya, yani umewekewa mali watu watiki kwenye calculation zao, ndio au sio?
Ni mipango. Sawa. Na tukiwa bado tuko hapo hapo kwenye klabu ya Azam FC, uongozi wa klabu hiyo kupitia idara ya mauzo na masoko wakishirikiana na uongozi na mashabiki wa klabu hiyo wamekabidhi katoni 180 za maji ya uhai kwa shule za Al-Muntazir kupitia kitengo cha mahitaji maalum ya elimu cha shule hiyo, ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii. Hii imekuwa ni sehemu muhimu kwa Azam FC kuguswa na jamii yenye uhitaji kwa nyanja mbalimbali katika kuongeza umoja wao kwa jamii. Lakini mwakilishi wa shule za Al-Muntazir School Joani Soka amefurahishwa namna ya mwongozo wa klabu hiyo ya Azam ulivyoguswa kwa kuwashika mkono.
Huwa ni utamaduni wa makampuni ya Bakhresa kutoa kwa jamii hususan kwa magrupu ambayo yana mahitaji maalum. Kwa mfano leo tuko na ndugu zetu wa Al-Muntazir Center ambao ni shule ambayo ina watoto ambao wana uhitaji maalum. Tumewaletea maji ya uhai ambayo yatawasaidia katika shughuli zao mbalimbali ikiwemo shughuli zao za michezo, na siku zote maji ni uhai. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashawishi au kuwasihi wadau mbalimbali na Watanzania kwa ujumla wawe na moyo wa kutoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kwa mapenzi yake mwenyewe, sio kwa mapenzi yetu sisi binafsi. Kwa hiyo tuwe na moyo wa kutoa. Vile vile sasa nitumie fursa hii kwa niaba ya uongozi wa Azam FC kukabidhi maji haya ya uhai katoni 180 ambazo zitawasaidia ndugu zetu hawa katika shughuli zao mbalimbali zikiwemo shughuli zao za michezo.
Niko hapa kutoa kwa niaba ya uongozi wa shule ya Al-Muntazir Kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa Azam FC kwa moyo wao wa upendo wa kutaka kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu Azam FC wanawasupport sana michezo na wanadili na watu wa football. Wameona ni vyema waje waisaidie jamii, tena sana jamii yenye mahitaji maalum ya hapa Al-Muntazir. Wametuletea maji katoni 180 ya uhai ambayo yatatumika kwa watoto wao wanapocheza ili wasiweze kupungukiwa, wakaweza kutumia na kupooza vifua vyao wanapokuwa wanafanya michezo. Lakini hii haishii hapo tu, inawachangamsha pia na kuwatia moyo kwamba wanaweza wakafanya mambo makubwa kupitia michezo, kwa sababu kuna watu wanawajali. Kwa kupitia hii kama chachu kutoka kwa Azam FC, tunawaomba na wadau wengine basi nao waunge mkono, waweze kukumbuka watoto hawa wenye mahitaji maalum kwa kuwasaidia kama walivyofanya Azam FC, wamesaidia maji, pia na wenyewe wanaweza wakaja, kwa sababu mahitaji bado ni mengi, yako mahitaji mbalimbali. Kuna watoto wengine wanatoka vijijini mbali wamekuja hapa kuomba nafasi na wamekosa hata pia kulipiwa ada, lakini wakipata wadau ambao watakuwa mfano wa Azam FC itakuwa ni jambo bora sana, kwa sababu Azam FC wamesaidia kwa mwaka mzima wa 2024 kwa kutupatia maji kwa ajili ya kusapoti watoto hawa. Basi tunaomba watu wote wenye mapenzi mema waje kwa kuiga mfano huu, watusaidie ili tuweze kuwasaidia watoto hawa na wenyewe waweze kupata nafasi nzuri katika jamii.
Leo tumeweza kufika hapa Al Muntazir kwa ajili ya kutoa msaada wa maji kwa watoto wenye uhitaji. Hii ni shule maalum ambayo inasaidia watoto wenye uhitaji na ni watoto wa kila aina. Mtoto wote mwenye uhitaji anakuja anasaidiwa. Sio shule special kwa sababu ya watoto wa mtu fulani, hapana. Ni kila mtoto mwenye uhitaji anafika hapa. Kwa sisi kama Azam FC tumeguswa na hili na tunaweza kuwasaidia watoto hawa na tunaendelea kuwasaidia watoto hawa. Pia nitoe shukrani za dhati sana kwa management nzima ya Azam FC. Kila linapokuja swala la kusaidia watu wenye uhitaji, basi wanakuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha watu hawa wanaweza kupata msaada. Kama leo tumeweza kuwaomba na wameweza kutuelewa na kutusapoti katika hili. Management nzima ikiongozwa na CEO wetu Popat yuko mstari wa mbele sana kuhakikisha kila sehemu yenye uhitaji basi inaweza kupatiwa msaada. Na hawa ni watoto ambao wanahitaji kusaidiwa. Watu wote binafsi, taasisi mbalimbali wajitokeze waweze kutoa msaada katika watoto hawa. Ni watoto ambao wana uhitaji maalum na wanakuwa na michezo mbalimbali, na sisi kama Azam FC tutashiriki katika michezo yao na kuweza kutoa kila tunachojaliwa ili kuweza kuwaunga mtoto hawa ili waweze kuona nao ni watoto ambao wanaweza kupata support kwa kila hali na wasiweze kuona ni wanyonge shetu. Kwa mashabiki wote wa Azam FC, hii isiwe mwisho na wala isiwe na kikomo. Kila mwenye uwezo wa kufanya kwa uchache alichokuwa nacho basi ajitoe aweze kusaidia jamii. Jamii inatuhitaji sisi na inahitaji watu wote, sio kwa Azam FC tu peke yake. Kwa watu wote Tanzania nzima tuhakikishe tunakuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kusaidia watoto wenye uhitaji, kwa sababu wanahitaji support yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza akasaidia moja kwa moja moja kwa moja. Kwa pale unapoguswa na unapokuwa nacho popote ulipo, haijalishi ni mtu wa Azam FC, sio Azam FC, ni dini gani, ni desturi gani, wewe toa ulichokuwa nacho kwa ajili ya kusaidia watoto.
Rashid, utoe ulichokuwa nacho kuisaidia watoto wenye uhitaji, lakini shule, jamii. Azam FC wamerudisha kwa jamii, Philip.
Ya, ni jambo zuri. Unajua ni kitu ambacho unarudisha kwa jamii, lakini jamii nayo inazidi kufuatilia zaidi. Yaani jamii inakuona kwamba ni mtu wao, kwa sababu Azam napo kuna sehemu wanapata. Kama wanapata na kile kidogo wakirudisha, ina maana wanajizolea baraka.
Ndio.
Ni jambo zuri sana, ni kitu cha kuiga. Yaani na isiishie hapo tu kwenye shule hii, kama kuna shule nyingine na uziendelee kupata msaada hivyo, na isiishie kwa Azam tu.
Yeah. Yeah.
Yaani kama kuna timu nyingine nayo inaona inaweza kutoa msaada kidogo kile ambacho wanacho, basi wakitoe, inakuwa ni kitu kizuri sana.
Ni kweli. Na katoni 180 si kitu kidogo, Rashid.
Yeah, ni nyingi. Yeah, ni nyingi. Na matumizi yake kama hivyo, mna program za michezo. Yeah, inasaidia. Na ukiangalia maji yale yamekaa ki
Inasaidia.
Yeah, sports zaidi.
sports zaidi. Yeah, kwa sababu inakusaidia.
Ile chupa ukishika kwanza inakuwa free jinsi ya kuishika.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Inshallah tutakachojaliwa na sisi siku moja tutafanya kama Viwanjani.
Amin. Amin. Kama Viwanjani.
Kama Viwanjani.
Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie,
Tutafanya kwenye mahala pengine. Inshallah.
kwa sababu nyewe atujalie kheri.
Tujalie kheri.
Sawa. Wauaji wa Kusini Namungo FC imenasa saini ya mlinzi wa kati Hussein Kazi kama mchezaji huru baada ya kuachana na klabu yake ya Simba. Mlinzi huyu aliyewahi kutamba na vilabu vya Polisi Tanzania, Geita Gold, alikuwa na wakati mgumu mitaa Msimbazi, jambo lililomfanya kukosa muda wa kutosha wa kucheza, na huu unakuwa usajili wa kwanza ambao Namungo wametambulisha tangu Dirisha la usajili kufunguliwa. Hussein Kazi ni mahala sahihi, pana shaka yote Philip.
Ni mchezaji mzuri, beki mzuri wakati, ana umbo zuri la kuridhisha. Alikosa tu nafasi Simba nafikiri kwa sababu ya wale ambao walikuwepo. Ilikuwa ngumu kwake kupata nafasi kwa sababu ya aina ya wachezaji waliokutana nao kwenye nafasi yake. Unajua kuna wakati mwingine mchezaji lazima usome alama za nyakati.
Nyakati, yes.
Sio uwezo. Mimi naamini ya kwamba uwezo anao ya.
Amecheza Inonga yuko pale akaona da
Lakini ukija kuna sehemu unaweza ukaenda ukakuta tu ya kwamba kuna wakati mmoja mimi nilikuwa nacheza mpira mtaani, nikawa nataka kucheza namba 5. Alafu kocha mmoja akaniambia, hapa huwezi kucheza, hapa anacheza kapteni.
namba 5.
Hapa anacheza kapteni.
Unaambiwa tu makavu tu kwamba hapa bwana
Yani unaambiwa hapa anacheza kapteni. Sasa wewe kwa kapteni utamweka kapteni nje?
ngumu.
Kapteni mzuri, yani kapteni sio kama kwenye hizi timu nyingine hizi kubwa. Kwa hiyo ni yani yeye alipofika ni kwamba alikutana na watu ambao kidogo walikuwa wamemzidi kwenye uwezo yani, na mahitaji ya Simba yalikuwa ni makubwa sana kwa wakati huo.
Wamemzidi ya.
Kwa mimi naamini Namungo ni daraja lake sahihi.
Namungo
Ataenda kuonesha uwezo kwa sababu huko nyuma alishatoka, alishaonesha uwezo. Mpaka anafika Simba, kufika Simba kwa bahati mbaya wala kwa upendeleo.
Na akiwa na Polisi aliperform sana na Geita Gold
Yeah, perform sana. Hata akiwa na
Yeah.
sana tena.
Geita alikuwa mchezaji mzuri sana.
Kwa hiyo pale Namungo kwa beki wakati, kwa sababu kuna baadhi wameachana nao.
Ataenda anapata nafasi. Yaani huyu hata kama Namungo ana mabeki wakati wale waliokuwa nao msimu uliopita, bado ana uwezo wa kubato sana kupata nafasi kwenye ile timu.
Anacheza.
Yeah, atacheza vizuri. Mimi sina wasiwasi naye.
Msimu uliopita alikuwa Erasto Nyoni,
Kisu.
Na Nyoni alikuwa anacheza wakati mwingine sio nafasi yake.
Kombozi.
Derrick Mukombozi, Leni Vedastus naye alikuwepo.
Yeah.
Kuwepo.
Hassan Kibailo upande wa kulia. Mlingo ndo kushoto ambaye hayupo.
Kushoto
Hamisi Alifa Nyenye chini hapo katikati.
Nyenye katikati pale. Yeah.
Manyanya kulia Rashid.
Manyanya kulia, kulia alikuwa anaenda kapteni.
Alikwenda kapteni nani Masawe.
Masawe.
Aha.
Jacob.
Jacob Masawe. Afu kushoto alikuwa anaenda Kabunda.
Hassan. Hassan si aliondoka. Aliondoka.
Kabla Kabunda eneo ndio wanabadilisha badilishana.
Au Ayubu Semtawa. Ayubu Semtawa naye aliondoka.
Semta alikuwa sio alikuwa pata nafasi sana.
Alikuwa pata nafasi.
Yeah.
Kwa mara nyingi anaingia au mara moja moja sana anaanza.
Anaingia. Kuna mtu mmoja mkubwa hivi sio kwa raia Kameruni yule. Alikuwa anacheza pale mbele nyuma mshambuliaji, na huku kushoto pia kuna raia mmoja wa kigeni kitu kama hicho. Yeah.
Namungo.
Kwa usajili huu mzuri.
Lakini namba juu pale alikuwepo nani? Walitoka wote, nafikiri walicheza wote pia Geita Gold. Julius.
Julius yupo katikati. Julius yupo katikati.
Geoffrey Julius.
Geoffrey Julius moja kati ya viungo wazuri sana.
Wazuri sana.
Yes, ni mwendelezo tu.
Sana.
Yaani anatakiwa afanye mwendelezo wa kile ambacho anatuonyesha.
Mimi namkubali sana eneo la katikati.
Kwa sababu hatumzingatii.
Akicheza na Hamisi Alifa Nyenye wanaiunganisha vizuri sana timu yao.
Tuwazingatii, unajua hao tuwazingatii sana kwa sababu wanacheza timu ndogo. Na tunaanza kuwatazama pale wanapokutana na timu kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona okay, amefanya kitu cha ziada. Ngoja tuendelee kuona atafanyaje zaidi.
Lakini changamoto nyingine walionao ni kwamba nao kuna wakati wanafanya sana wakicheza na timu kubwa.
Kwa sababu si ndio nafasi pekee ya kuonyesha.
Okay.
Yani kuna wakati unamsubiri, unamuona mchezaji huyu mimi namuamini sana. Lakini anapocheza na timu ya level yake, unamuona akija kucheza na hizi timu kubwa, unamuona performance yake ni ya yani mara 50 ya kile alichokuwa anakitoa.
Kwa sababu mechi yaani wasema Meki alikuwa anasema mechi zinaongea zenyewe.
Mechi zinaongea zenyewe.
Zinaongea zenyewe. Anakwambia mchezaji sasa unammotivate vipi kucheza na Yanga? Au unammotivate vipi kucheza na Simba au na Azam? Automatic yeye mwenyewe anakuwa anajua kwamba hii mechi nisipojituma tunakula 6, tunakula 7, tunaondoka.
Okay.
Na yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hii ndio mechi ambazo
Yaani huwezi kumwambia bwana hii mechi kubwa yeye mwenyewe atakuwa anatambua kwamba mechi ambayo nayo ni
yeye mwenyewe ndo na yeye mwenyewe anatamani kwamba bana nicheza na Simba na Yanga, watu wengi watanifuatilia, watu wengi watanifahamu. Kwa hiyo natakiwa nifanye beta zaidi ili watu wanifahamu. Kwa hiyo nakwambia hizi ni mechi ambazo zinazungumza zenyewe. Hauhitaji kufanya zaidi kwa mchezaji. Kwa hiyo wewe unampa maelekezo yako kama kawaida, ila yeye anafanya zaidi ili aweze kukabiliana na mpinzani. So unajikuta hiyo unajikuta tu wewe mwenyewe unapata ile self motivation ya kukabiliana na mpinzani ambao wewe unaamini huyu ni bora kuliko mimi. So inajisukuma na wewe unajikuta sasa pale ukipush watu, okay, kumbe Philip ni mtu hatari, ameweza kumbiti huyu ambaye sisi tunamwamini. So manake unaanza sasa kuchukua tension za watu kidogo kidogo kwamba okay, ngoja tuanze kukufuatilia.
Kufuatilia ndo madaraja madaraja madaraja.
Sasa shida nayokuambia ninachozungumzia, tukianza kufuatilia kutoka pale unaturudisha tena kule nyuma. Yaani mimi ninachokitaka ni hivi, ukinionyesha kwa Simba, nenda kanionyesha kwa Fountain Gate pia.
Consistent.
Sahihi kabisa unachokisema.
Umeshanielewa? Nenda kanionyesha kwa Pamba. Kwa sababu pointi ni
Kwa sababu
Kwa Pamba.
zile zile tatu. Yaani kuna performance ambayo wachezaji wetu wengi
Na kuna
sasa
wanaonyesha. Yaani mimi shida
yani Mkina amezungumza vizuri. Kuna wachezaji kama wa kwenye ligi yetu iliyomalizika hawazidi watano wameonyesha kwa Simba na Yanga na Azam na wameonyesha kwa timu zingine.
Hicho mimi ndo ninachokitaka.
Hawazidi
sasa
Yaani
kama watano wanne hivi.
shida iko hivi.
mimi nataka ile
Shida iko hivi. Mpira ni mchezo wa
Ndio, wakili.
unaelewa, unatokea akilini. Kilicho bora na kisicho bora unakitafsiri kutokea akilini. Sasa wakati unafanya maandalizi kucheza na Fountain Gate au unafanya maandalizi kucheza na Coastal Union, sio automatic akili yako inaamini mimi na Coast au mimi na KMC au mimi na Mbeya City ni madaraja yaliyo sawa. Unaelewa? Kwa hiyo panakuwa hakuna self motivation. Lakini unapoenda kukabiliana na timu ambayo wewe akili yako inaamini hawa ni bora kuliko mimi, automatic, auambiwi na mtu, automatic unaenda unajimotivate mwenyewe kwa kuamini kwamba hii ni mechi ambayo sipaswi kukosea.
Kuna Rashidi, hatukukatalia Rashidi.
Unamwona kama umemwona nani huyu?
Unajua kuna mimi nitoe mfano mmoja
Umemwona leo alipo kazi, mechi ambayo imemtoa mchezoni kabisa ilikuwa ni mechi dhidi ya Young Africans.
ni ya Simba na Simba.
Yes.
Na mimi nakupa mfano
Lakini angeperform ile mechi, mimi nakwambia Simba leo angeendelea kuwa naye.
Mkini, kuna beki ambaye wakati anaanza anacheza Wananchi. Kuna mechi nilitangaza
Yeah.
Ibrahim Abdalla Bacca. Ilikuwa ni kombe la shirikisho, sio ya ligi kuu.
Yeah.
Nilimuona nikasema ni miongoni mwa beki mmoja mzuri sana. Si ndio? Alionyesha na timu ya madaraja ya chini katika zile hatua za awali zile. Walicheza na timu moja kutoka kama sio Katavi, Yanga walishinda goli nyingi tu.
Ilikuwa Katavi kama sikosei.
Lakini alichokionyesha Baka alikuwa bora zaidi, alikuwa bora mno katika ile mechi. Na ule mwendelezo wake aliuonyesha kwa timu zote mpaka zile madaraja ya kati, timu kubwa. Kweli kwa hivyo, na ndio maana Mkini akasema na ndio maana Mkini akasema mabeki wazuri wakionyesha kwa Simba na Yanga na Azam waendelee kuonyesha kwa vilabu vingine.
Kwa hiyo imemnyenyua leo yuko hapo alipo. Unaona?
Si ndio maana yake bwana?
Yeah, yani mimi ndo nachokimaanisha.
Sahihi. Sawa.
Haitokei mara kwa mara.
Unajua mfano Namungo.
Na hapa tukiwa tunaendelea kuzungumzia hilo jambo, nikwambie tu uongozi wa klabu ya KMC umetangaza rasmi kuanza mchakato wa kuzindua matawi ya klabu katika kila kata zilizopo ndani ya wilaya ya Kinondoni.
Haitokei mara kwa mara.
Lengo kubwa ni kuzindua matawi hayo ni kuongeza hamasa, ushirikiano na mshikamano baina ya klabu na wakazi wa Kinondoni. Na tukasema tumtafute Hamisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku ambaye tuko naye hivi sasa, tutaenda kuzungumza naye. Tutazungumza naye mengi tu, lakini kubwa tutaanza na hili la matawi. Khalid Chukuchuku, habari za wakati huu?
Habari nzuri, habari za studio.
Unazungumza na Viwanjani hapa, nipo Ulama Eid Salum, na kama ambavyo umetusikia, labda tuanze na hili la kuzindua matawi. KMC, mnaona kama mmechelewa kiasi gani ama mmewahi kuhakikisha kwamba KMC mnaisogeza karibu kwa wana Kino Boys?
Nadhani ni kama ni jambo ambalo tumechelewa kwa sababu tangu klabu imepata daraja mnapo miaka 7 iliyopita tulikuwa tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza tukaitoa klabu ofisini na kuipeleka mtaani ambapo wananchi na wadau wa mpira wa wilaya ya Kinondoni ndio wanatakiwa wawe wanahusika moja kwa moja na klabu, lakini attempts mara kadhaa zimeshindikana, lakini this time tumeona tuje na mfumo wa matawi ambao kimsingi tunaamini unaweza ukawa msaada mkubwa sana kuwahusisha mashabiki wa mpira wa Kinondoni na klabu ya KMC Football Club.
Na mikakati gani mmeiweka kuhakikisha kwamba KMC inafika kwa karibu zaidi kwa wana Kinondoni katika kuhakikisha kwamba matawi hayo mnawafungua?
Tumeanza taratibu taratibu. Unafahamu Kinondoni kama manispaa ni halmashauri ambayo ina watu zaidi ya milioni 1. Tunajaribu kuwa convert hawa watu, tunafahamu hawa watu wana timu ambazo wanazishabikia, lakini sisi tumekuja na hii attempt ya kujaribu kuwasogeza zaidi karibu, kwa sababu Kinondoni ipo Dar es Salaam na tunafahamu wingi wa watu ambao wanaishi Dar es Salaam wanaishi Kinondoni. Kwa kimsingi tunaamini kupitia huu mchakato wa kuanzisha matawi, basi kuna hatua ambayo tutafikia na tutakuwa tumeisogeza klabu miongoni mwa mashabiki wengi ambao watakuja kuisupport klabu inapocheza KMC Complex na baadaye nje ya KMC Complex.
Na Khalidi, katika hiki ambacho mnakwenda kukifanya, mshakaa chini na kuangalia labda pengine ni matawi mangapi ambayo mnatarajia kuyafungua?
Sijakusikia ili
Nasema kwa hiki ambacho mnakwenda kukifanya, labda ni matawi mangapi ambayo mnakusudia kwenda kuyafungua?
tunataka matawi mengi kama ikiwezekana, kwa sababu unafahamu halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ina kata takriban 20. Tukipata kwenye kila kata matawi mawili, maana yake tutakuwa na matawi 40. Kwa mpango wetu kwenye kuanzia angalau tupate matawi 20, lakini siku zinavyozidi kwenda tuongeze matawi mengi na mengi zaidi.
Sawa Khalid, sasa tukiachana na hilo la matawi, tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na maandalizi yenu kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya NBC. Kikosi cha KMC chini ya kocha Masimo kinaendeleaje na mazoezi na wachezaji wote wamekwisha ripoti kambini?
Of course wachezaji wote ambao tumekuwa nao tangia msimu uliopita na baadhi ambao tumewasajili tulikuwa nao visiwani Zanzibar kwa ajili ya wiki za mwanzo za pre-season, na hivi sasa tunavyokuambia timu imerejea Dar es Salaam na inaendelea na programu zake katika uwanja wetu wa KMC Complex, ikiwa miongoni mwa pre-season inaendelea, na tutakuwa na programs kadhaa, lakini pia tutakuwa na michezo ya kirafiki hapa Dar es Salaam. Nadhani baada ya majuma manne ambayo yamesalia kuelekea kuanza kwa ligi, tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya mapambano.
Mpaka hivi sasa ni wachezaji wangapi ambao wamekwisha wasajili Khalid?
So far tumesajili wachezaji wa 4 na wote tayari wamesharipoti kambini. Amebakia mchezaji mmoja ambaye tunamtazamia huenda ndani ya hizi siku mbili akafika Dar es Salaam na akasaini mkataba, na baada ya hapo tutamtangaza kwa Watanzania wajue ni mchezaji wa namna gani, lakini mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha KMC Complex, KMC FC.
Au wanne ambao mmekwisha wasajili, unaweza ukatuambia ni nani na nani?
Of course tumemsajili mlinzi wa kushoto alikuwa anacheza klabu ya Tanzania Prison kwa majina anafahamika kama Samson Maituka, lakini pia tumemsajili winga kutokea klabu ya Kagera Sugar anajulikana kama Mijage, lakini pia tumemsajili mchezaji anaitwa Shaban Ndimbi anatokea Mashujaa. Kwa kuna wachezaji ambao tunaamini vijana watakuja ndani ya timu yetu kuja kutuongezea nguvu.
Na kuhusu na wachezaji ambao mlimaliza nao msimu, ni wachezaji wangapi ambao mmewaacha KMC?
Of course kuna wachezaji ambao mikataba yao ilikuwa imetamatika na tulishindwa kufikiana sehemu ya kuweza kuongezea mikataba. Mchezaji kama Andrew Vincent Dante alikuwa sehemu ya KMC takriban miaka 3 iliyopita, sasa hivi mkataba wake umeisha, hatukuweza kuendelea naye. Lakini pia Vincent Aboubakar hakuwa na msimu mzuri akiwa ndani ya KMC, kwa tumemruhusu aende akapata changamoto sehemu nyingine.
Papino na Simba. Papino na Simba.
Lakini Wilbert Maseke pia miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka ndani ya timu yetu.
Yupo
Okay, na labda pengine tumeona mwalimu ambaye mmemsajili anaijua ligi kuu ya Tanzania na toka amerudi ni kipindi cha miaka mingi kidogo toka ameondoka, amerudi sasa, na mapokeo yake kwa wachezaji kambini yakoje hasa Khalid Chukuchuku?
Of course unajua ulikuwa ni mchakato wa muda mrefu mpaka tulifikia maamuzi ya kumchukua kocha Marcelo Maximo. Ukiangalia falsafa ya klabu ya KMC ni timu ambayo inaamini sana kwenye kuzalisha vijana ambao wana nishati, wana energy nzuri, na tulitoa option kwa walimu wengi kutuma CV zao, lakini ukirejea kwenye CV ya Maximo anaonekana ni anafaa zaidi kwenye kudevelop vijana, na tukaona kuna muda ni muda sahihi wa kumchukua na kuja kuendeleza kile ambacho tulikuwa tumekianzisha kama klabu.
Khalid, nikushukuru sana na tunawatakia kila la heri KMC katika safari yenu ya kuzindua matawi hayo katika kata za wilaya ya Kinondoni.
Nashukuru sana.
Naam, ni afisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku tukizungumza naye kuhusiana na ufunguaji ama kwenda kuzindua matawi katika wilaya ya Kinondoni, lakini pia akitufahamisha kuhusiana na wachezaji ambao mpaka hivi sasa wamekwisha sajiliwa na KMC na maandalizi yao kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Lakini pia kuna mchezaji ambao wanakwenda kumsajili, watamtangaza na kuweza kufahamika ni nani ambaye anakwenda ndani ya KMC. Lakini Vincent Andrew Dante wameachana naye KMC.
Yeah, ni amedumu KMC.
Yeah, amedumu muda mrefu, yeah. Amekaa muda mrefu.
Amekaa muda
KMC
Yeah.
mrefu kidogo kuanzia anatoka Yanga.
Yeah, alivyotoka Yanga, yes.
alivyotokaga ni KMC moja kwa moja.
Yeah.
Alitoka Yanga akaenda KMC moja kwa moja.
Ya KMC, yeah.
Na Amepata nafasi kwenye kipindi cha hivi karibuni na yeye amezungumza vizuri, anasema mkataba wake uliisha, tumeshindwa kuafikiana.
Umeisha kuendelea naye.
Lakini ambacho nakiona mimi kwa KMC hivi, KMC ni timu ya Kinondoni tu
Ndo basement yake kwa.
base yake, lakini haimaanishi ya kwamba mashabiki wote wa KMC watakuwa Kinondoni.
Yaani nyumbani kwake Kinondoni.
Hawana nguvu hiyo sasa.
Wengine watatoka sehemu nyingine.
Ushawishi bado.
Yaani ushawishi huo unaosemea hata Kinondoni inawezekana hawana sana, lakini yani kama wanaanza, si ndio wanaanzia hapa, yeye lazima atuambie kwamba baadaye watahama, kwa sababu mimi namjua mimi shabiki wa KMC yuko Arusha.
Ndo wanaanza kufanya.
KMC kabisa, yani shabiki wa KMC, yani lazima waoneshe kwamba huku kote lazima tutakuja.
Sasa unachokisema wengine wako Mbagala, Kigamboni, lakini nafikiri wameanza nyumbani kwanza.
Kwa hiyo kuanzia nyumbani
Sasa ulipo wenyewe ushawishi una. Utaenda sehemu nyingine. Kwa lazima uanze kwanza nyumbani kwamba bwana mnanipokeaje,
Nyumbani ili kuwasogeza njooni mwe karibu.
mimi ninachomaanisha ni kwamba wakishamaliza hapa wafungue matawi na sehemu
mnanipokeaje nyumbani?
Sehemu
Hiyo itakuwa
nyingine.
nyingine.
bado sana lakini hiyo itakuwa bado miaka 3 baadaye.
Yani wanaweza Karatu kuna tawi la Coastal Union.
KMC.
Karatu kuna tawi la Coastal Union. Coastal Union si ya Tanga, lakini Karatu pale kuna tawi la Coastal Union. Umeshaelewa?
Lakini mimi nimependa tu mpango wao. Ni mpango mzuri.
Yaani ni mpango mzuri na mimi nawaunga mkono.
Na ndio maana nikamuuliza swali la kwangu la mwanzo kwamba mnaona mmechelewa kiasi gani? Akasema kweli tumechelewa.
Yeah.
Itakiwa toka ilivyopanda ligi kuu tungeanza kidogo kidogo. Mpaka sasa hivi wasingekuwa wanazungumzia matawi tena, kufungua matawi Kinondoni.
Ni ngumu.
Sasa hivi ingekuwa labda pengine wakati wanaenda kucheza mechi za ligi kuu kama Mbeya, wanapata fursa ya kwenda kutembea katika wilaya zake kidogo, wanafungua tawi, wanarudi.
Unaona wanachokifanya Azam sasa hivi? Azam ana base yake ya mashabiki. Yaani Azam anajua kabisa base yake ya mashabiki iko hapa. Lakini Azam umeona sasa hivi wanaanza kuhama kutoka kwenye ile base ya mashabiki wake, wanaenda sehemu nyingine. Yaani kwa nini?
Alafu kitu
Kwa sababu Azam sasa hivi ameshajiona kwamba ni mkubwa kiasi kwamba ana uwezo wa kufungua tawi Mbeya, Iringa, sio wapi, na bado akapata mashabiki ambao wana uwezo wa kusafiri kuja kuangalia mechi yake.
Kabisa.
Unajua shida
Ndicho ninachokimaanisha mimi. Changamoto nyingi ambazo sisi tunazo ni wale ambao wenyewe wanatuzunguka.
Yeah.
Wakati mwingine sio wa kwetu. Yaani mpira wetu si ulivyogawanyika. Umechukuliwa sana na Simba, Yanga. Sasa hivi Azam na anakuja anaingia. Unajua Azam ndo ameweza kuingia katikati ya Simba na Yanga sasa hivi. Yaani unaweza kukuta kuna tawi la Simba, Yanga, katikati kuna tawi la Azam.
Azam
Na ni mashabiki wa Azam kweli. Yaani wako tayari kusafiri sehemu yote ambao Azam wanaenda.
wako tayari. Sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri KMC pamoja na hivyo lazima wakubali ya kwamba baadaye itabidi
Wakubali mazingira.
Unajua kuna vitu kidedea
watanuke zaidi.
Sawa. Na
tukubaliane navyo. Unajua Azam kaingia katikati ya Simba na Yanga. Kilichomweka pale Azam pap ni ubora wa bidhaa alizokuwa nazo. Yaani Azam inazungumzwa zaidi kwenye uuzaji wa jezi na kuwa na jezi nzuri. Ndo akaanza kuchukua wafuasi kutokea hapo. Lakini mpaka leo Azam bado haijashawishi kwa vya kutosha kwenye matokeo ya kiwanjani. Jezi na usajili ambao wamekuwa wakiufanya.
Huko na usajili ulipokuja nilikuwa nataka nije mimi.
Usajili wakiufanya ni wachezaji ambao walipotoka wana ushawishi na wanapokuja pia wanaonekana watakuwa na ushawishi mkubwa. Mtibwa Sugar ipo midomoni mwa watu, watu wanaifahamu. Ni kwa sababu ya falsafa zao za kuweza kukuza vipaji vya watoto wadogo na wakija juu wanaonyesha kweli hawa walipotoka ni mara sahihi. Kwa hiyo Mtibwa amepenetrate hapo kwenye ligi ya Tanzania kwa sababu ya hiyo. KMC yeye anatakiwa kutafuta engo nyingine ya kumfanya kuingia hapo.
Akifungua matawi sasa, akifungua matawi atatafuta engo hiyo.
Sasa kuingia kufungua matawi, unajua ili upate wafuasi lazima uwe na kitu ambacho kitakuwa kina wa influence.
Kwanza kabla ya kufungua matawi ni lazima uwe na wafuasi.
Lazima
Yani hao wana kuna kitu
Yaani kabla hujafungua, yani sisi KMC lazima watuambie kwamba wana mashabiki wale wafuasi wao wako wangapi. Alafu utafungua. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukafungua matawi kweli. Kama taasisi mkatumia nguvu kubwa sana. Yaani mko mashabiki wako watatu, mkatumia nguvu kubwa kufungua tawi.
Sawa. Na tukiwa tuko hapo hapo na waelewa sana Philip pamoja na Rashid. Walima Zabibu kutoka Dodoma, klabu ya Dodoma Jiji yenyewe imekamilisha usajili wa Castor Muhagama aliyekuwa kipa wa klabu ya Ken Gold ya pale Chunya katika jiji la Mbeya ambayo ilishuka daraja msimu uliopita. Kipa huyo alikuwa na msimu bora na aliwavutia vilabu vingi licha ya klabu yake kushuka daraja. Dodoma Jiji wamekita kambi katika jiji la Arusha ili kujiandaa na msimu mpya wa NBC. Mimi mwenyewe namkubali sana Castor Muhagama.
Aya, fanya vizuri sana kwenye mechi za mwisho wakati ule zile za mwanzo, yani wakati wanaanza Alionyesha uwezo mzuri sana.
Za mwanzo.
Lakini aliyomsajili Dodoma anakubaliana na kile ambacho mimi huwa ninakiamini. Goalkeeper mzuri ni yule ambaye anashambuliwa sana.
Yule ambaye anashambuliwa sana.
Yani goalkeeper mzuri ni yule ambaye anashambuliwa sana. Kwa sababu kuna, yani kumpima ili kama ni bora ni lazima aokoe sana. Ndio unajua ubora wake. Kwa hiyo alifanya vizuri, lakini pia umri bado unambeba. Ana nafasi ya kuendelea kucheza muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ni usajili mzuri kwa
Ya kufanya vizuri.
Kipa mzuri, alikuwa na save nyingi.
Dodoma.
Nafikiri ni miongoni mwa golikipa tatu bora wenye save nyingi.
Watatu save nyingi.
Yes. Na imetokana hiyo na madhaifu.
Hivi Chalamanda ameenda?
Yeah?
Chalamanda ameenda Ramadhani.
Sio kwa JKT Tanzania.
Cha JKT.
Amekuja JKT.
Yeah.
Ametoka Misenyi kule.
Imetoka Misenyi. Sasa mimi si ndo haona tena maisha. Si ndo kama Castro tu Mhagama.
Ametoka Chunya.
Katoka kule kaenda zake Dodoma. Ni kipa mzuri kusema kweli, yes.
Dodoma. Kipa mzuri, yes. Ni kipa mzuri sana Castor Mhagama. Naweza nikasema Dodoma wamepata bonge moja la kipa. Wana Lizombe, unajua kuna goalkeeper namba 2 wa Ken Gold alikuwa anaitwa nani ambaye alimalizia ligi?
Sasa yule unajua sababu ya kuingia pale? Kipa namba 1 sasa alikuwa Mhagama.
Yes.
Mhagama alijivunja mechi na Young Africans.
Hii ilikuwa hapa KMC.
Alijivunja, akashakula chuma 4 akajivunja. Alivyojivunja benchi la ufundi likajua kwamba akajivunja. Wakasema sawa, wakampa nafasi kipa namba 2. Ndo hakudaka tena mpaka ligi imeisha.
Yule alimaliza yule.
Sina kwamba ndo hakudaka tena Mhagama. Yaani raundi ya pili ilipopinduka Mhagama hakudaka tena.
Na yule alikuwa na yule alikuwa
Kwa sababu wao walimwambia okay, wewe umeumia basi endelea kuumia mpaka msimu uishe. Lakini Dodoma wameona ubora wake. Na kwa maana yake Dodoma kuna Ngoweko,
Alan Katembua,
yes, kuna Mudi Kala, alafu kuna Mgore, alafu anaongezeka na yeye.
Mohamed Hussein, yeah. Da. I
Ukiangalia level ya hawa makipa wote wanafanana.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Wote hawa watatu
Ila mimi
udhaifu wao wote unafanana. Wote hawa wanne ukimjumlisha na yeye Mhagama.
ukiniambia niende na nani hapo? Goalkeeper aanze pale golini pale. Naenda na huyo.
Mhagama. Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Kuna sentensi moja tunaitumia sana Kiswahili kwenye maslahi ya utani, lakini wanasema nzi akiwa serious anaweza kutengeneza asali.
Asali.
Si ndio?
Aha.
Mgore alishakuwa miongoni mwa magolikipa bora, yani alishakuwa kwa nominees magolikipa wa VPL, si ndio?
Nakubali.
Mudi Kala moja kati ya magolikipa ambao wana uwezo mkubwa sana golini. Ngweko moja kati ya magolikipa wa kigeni na wenyewe wana uwezo mkubwa sana. Mhagama naye amesajiliwa, golikipa wana uwezo mkubwa sana. Sasa shida zao hawa wanne. Huyu Ngweko tatizo lake kubwa ni overconfidence. Anapenda sana kudharau matukio kiwanjani, yamekuwa yakiwaathiri. Mudi Kala kutokana na kupoteza game time, Mudi Kala mara nyingi ana train kiwanjani akicheza kama mchezaji. Ana madhaifu ya kujisahau. Kwa anavyorudishiwa mali aamini kutekeleza majukumu ya goalkeeper kwa 100%.
Kama goalkeeper.
Kwa analeta utoto, ana utoto Mudi Kala. Dani Mgore, Dani Mgore moja kati ya magolikipa wazuri sana, wana catching ability ya hali ya juu sana.
Mhagama. Aha.
Shida yake moja Mgore ni mtu mwenye hasira ambazo anashindwa ku handle, kuzuia hasira zake.
Kuzuia.
Kwa hiyo akishindwa kuzuia hasira zake zinamfanya anakuwa mjinga wa kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo anajikuta anaenda kuigharimu timu kwenye mazingira rahisi sana. Unaelewa?
Mhagama.
Castro Mhagama, bonge moja goalkeeper. Bonge moja goalkeeper. Madhaifu yake hawezi kuzungumza na defense. Yaani anafanya kazi yeye kama yeye.
Yani anajitenganisha na defense yake.
Anafanya kazi yeye kama yeye. Sasa kwenye mpira wa kisasa ukishakuwa tu goalkeeper wa hivi maana yake ni goalkeeper bubu.
Sasa katika hizo ambazo umezichambua zote, umewachambua, bora ni bado bora ni huyo ambaye huyo anaelezeka mapema na anajirekebisha.
Unajua ubora wa Djigui Diarra.
Zungumza na beki zako. Yaani kuzungumza na beki zako ile ni rahisi sana kwa sababu alikuwa anafanya kazi peke yake.
Sasa
Anaona ugumu wa kufanya kazi peke yake, washirikishe wenzako ili kuondokana na Athari ambazo mtazipata.
yeye hasemi. Hasemi.
Lakini sasa nikwambie tu Pamba Jiji wenyewe umethibitisha kukamilisha usajili wa nyota wapya wawili ambao ni Abdul Majid Mangalo, mlinzi wa kati kama mchezaji huru baada ya kuachana na Singida Black Stars kutokana na majeraha yaliyokuwa yamemweka nje kwa muda mrefu. Lakini mbali na usajili huo, Pamba imetangaza na alikuwa nahodha wa klabu ya Kakamega Homeboys ya nchini Kenya Brian Eshihanda ambaye anamudu kucheza nafasi ya ulinzi wa kati. Wakati huo Pamba imetangaza kuachana na Christopher Olchum na Landry Bakari. Landry Bakari alikuwa anacheza, Philip.
Yeah.
Alikuwa hapati nafasi
Alikuwa
Alikuwa hapati
sana.
na alicheza na Phil nimeona sio mechi kama sikosei mbili au tatu.
nafasi.
Lakini sio mchezaji wa kupata na hata hizo zenyewe nilizomuona aliingia. Aliingia na performance haikuwa ya juu sana. Kuachana naye nafikiri ilikuwa ni jambo sahihi.
Niko sahihi. Sema Christopher Oluchum
Angalau sasa huwezi
Kutakuwa kuna shida binafsi kwa Olchum.
kwa sababu
kwa sababu alikuwa anacheza
Yeah, kutakuwa kuna shida binafsi.
alicheza na alikuwa na performance nzuri.
na alikuwa na performance nzuri ya.
Lakini unajua kisha kwa kipindi cha usajili kama hivi, ina maana mwalimu kuna kitu ambacho anakiona. Na Pamba wana mwalimu mpya sasa hivi.
Okay.
Si ndio? Kwa hiyo lazima mwalimu ana watu wake ambao anawaona kwamba ndio sahihi wanaweza kumvusha. Unajua Pamba ya msimu uliopita ilichangamka mzunguko wa pili. Yaani mzunguko wa kwanza kila mtu alikuwa anaamini ya kwamba Pamba is a play
Baada ya Fred Felix Minziro kuchukua
na mkoa kuongeza juhudi ya kusema bwana basi at least nyumbani tusipoteze. Sababu sikumbuki mzunguko wa pili Pamba kama alipoteza nyumbani nafikiri mechi moja au mbili, ndio?
Pale CCM Kirumba alipoteza na Yanga pale kafungwa.
Hakupoteza mzunguko wa pili, ya. Alipoteza na Yanga, alipoteza mechi zile kubwa kubwa tunafikiri. Lakini mechi nyingine karibia zote nafikiri wali perform vizuri, walipata sare
Zingine zote waliperform.
Na by the way walikuwa na shida pia kwenye
na kushinda.
Ni Pamba.
eneo la center back. Yes.
Yeah.
Eneo la center back nafikiri ni eneo ambalo limewasumbua pia Pamba.
Pamba.
Yeah, usajili wa Majid Mangalo mimi sijawahi kuwa na shida kubwa na ubora wa Majid Mangalo, yes.
Akucheza muda mrefu, karibu msimu mzima yule.
Yeah. Issue majeruhi.
Sema majeraha ambayo aliyapata yalimweka nje kwa muda mrefu sana. Na ndio maana labda inawezekana pia wameshawishika zaidi kwenda kumsajili kapteni. Majid Mangalo amefanya kazi na Francis Baraza wakiwa biashara. Na huyu beki Mkenya pia naye inawezekana Baraza kwa sababu msimu uliopita alikuwa katika ligi ya Kenya. Kwa alikuwa anamfuatilia, kwa akawa anamfahamu kwa kiwango fulani. Sasa unajua mchezaji anapotoka majeraha kuna hali ambayo unaweza ukaipitia nyakati ambazo wewe unaamini uko timamu, lakini wapinzani ambao unakabiliana nao unakuwa una hofu.
Ndio.
Unajua kama ukipata majeraha ya muda mrefu yanatesa kisaikolojia. Kuna mahala ambapo ulikuwa wakati hujaumia ulikuwa unaweza kuingia kwa 100%, lakini this time huwezi kuingia kwa 100% kwa sababu unahofia unaweza kujitonesha au ukarudi tena kwenye majeraha ya muda mrefu.
Utatonesha.
Kwa itamchukua muda Majid Mangalo kurudi kwenye kiwango cha 100% ambacho tulikuwa tunamfahamu kwa sababu ya majeraha ambayo yanamtesa. Wachezaji wengi tumeona majeraha yaliwatesa. Wakumbuka Prince Dube?
Yeah.
Yalimtesa sana kisaikolojia Prince Dube kurudi kwenye ubora. Na sio yeye, mifano ipo mingi kwa wachezaji wengi ambao
Wachezaji wengi wa Kiafrika na lifestyle pia nayo inakusumbua sana kwenye kuja kuwa sawa.
wanaoipitia. Yes. So
Okay.
yeah, by the way ni usajili mzuri. Lakini Pamba wasiweke kwanza tension kubwa kwa Majid Mangalo kwa sababu ya majeraha ambayo yalimweka nje kwa muda mrefu. Kwa mimi sitarajii kupata ule ubora wake wa
Kabisa.
Atarudi taratibu ya.
100% kwa sababu lazima atakuwa na timing sana, kwa sababu anajua kabisa hapa nikilikoroga kama zamani nitakaa tena msimu mwingine, naweza kaa ndo kama mwisho wa karia.
Nitakata msimu mzima. Kwa hiyo atakuwa na tahadhari kubwa kiasi ambacho hata ubora wake anaweza kuonyesha taratibu taratibu.
Yes. So ushauri wanaweza kata kama numbers wanaweza kaongeza tena mtu mwingine kwa ziada ili kusikilizia ubora wa Mangalo. Je, atakupa? Akikupa 100% bingo, si ndio?
Mangalo kwa Pamba hata kama akiwapa 65. Yaani akiwapa 65% bado wanaweza akawasaidia sana kuliko hizo, kwa sababu 100 Mangalo akitoa 100 ni yani ni shughuli kubwa sana.
Unajua ile biashara ya Baraza imetoa wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanafanya vizuri.
Na ilikuwa na watu, sio ilikuwa na watu.
Na ilikuwa na watu kina Nkane Dennis, lakini pia Miroshi.
Ilikuwa na watu kaka. Deogratias Mafie.
Sawa, na wakati tunazungumza hivyo, nikwambie tu wakati tunaanza nilikuwa nakwambia kuhusiana na ligi kuu ya NBC ambayo inakaribia tena kuanza, na timu nyingi zimejiweka katika maficho, lakini zingine zikijiweka katika uwazi kile ambacho wanakifanya Kuhusiana na usajili, lakini mazoezi ambayo wanayafanya, lakini almuhimu yote ni kuhakikisha kwamba timu hizo zinarudi zikiwa kamili kabisa katika ligi kuu ya NBC. Na kawaida huwa tunafanya na kuwatafuta maafisa wa habari wa vilabu mbalimbali vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC ili waweze kutufahamisha kile ambacho kinaendelea katika vilabu vyao katika muda huu ambao zimebakia wiki chache kabla ya kuanza ligi kuu ya NBC. Na hapa tunaye afisa habari wa Tabora United, Christina Mwagala, mwamba kabisa huyu ambaye kwa kweli timu yake huwa inafanya vizuri sana katika ligi kuu ya NBC.
Usajili wa bilioni 5.
Pengine kwa sababu ya kulamba asali ama namna gani. Tuko naye hapa Christina. Christina, habari za asubuhi?
Salama, habari ya studio.
Studio tuko salama kabisa na tukasema tukutafute ili uweze kutufahamisha. Msimu uliopita Tabora walikuwa katika ukimya mno, wakaibuka na wakafanya vizuri sana. Safari hii ukimya unaendelea vile vile kwa wana Tabora na Tabora, ama safari hii mnasema hapana, tunabadilisha mazingira?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika timu yetu, katika kambi yetu. Na suala la kuwa wakimya, nafikiri Tabora ni kawaida yetu, kwa sababu hii ni process ambayo tumejiwekea, kwa sababu timu nyingi sana imeshapoteza ule uhalisia wa kuzungumza, leo niko huku, nimemtambulisha huyu. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwa tofauti kidogo, kwa maana kwamba kazi, kila kitu kinafanyika ofisini, lakini kupeleka Instagram kwamba tunafanya hiki, tumeenda huku, tunakuwa watu wa tofauti kidogo, lakini katika timu yetu kila kitu kinakwenda vizuri. Tumefanya usajili mzuri sana na tumefanya usajili ambao kimsingi unakwenda kutupa matunda mazuri zaidi ya ule msimu uliopita, kwa maana 2024-25. Nafikiri msimu uliopita tulikuwa kimya hivi hivi na tukaenda tukafanya vizuri, na watu pia walikuwa wanaenda mbali zaidi wakisema kwamba Tabora wako kimya, wanaweza wakashuka daraja kabla ligi haijaisha, lakini tukaenda tukawa prove wrong kwamba ukimya wetu sisi ulikuwa unamaanisha kujenga timu na ulikuwa una katika ule mikakati ya kuona kabisa kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo tukafanikiwa. Kwa hiyo na msimu huu pia tumeendelea mpaka hivi tunavyozungumza, tumeshakamilisha usajili kwa 100% na timu iko wiki ya pili hivi sasa, timu ipo kambini na hatutaki kuzungumza kwamba kambi tumeweka wapi, lakini timu ipo kambini. Nafikiri wachezaji wetu wataanza kuonekana kwa sababu tunashiriki tournament ya Fountain Gate. Kwa hiyo kuanzia hapo nafikiri wachezaji wetu wataanza kuonekana, lakini kwa sasa hivi tangu tumeanza usajili na tangu tumeanza pre-season, kila kitu tumeamua kuweka kwenye field kwa sababu ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea kama club.
Christina, tuambie ni wachezaji wangapi ambao mmewasajili mpaka sasa? Wachezaji wangapi mpaka hivi sasa mmekwisha wasajili Tabora United?
Yaani nikisema kwamba tumefanya usajili kwa 100%, tafsiri yake ni kwamba tumekamilisha. Yaani msimu huu tumepanga kuwa na wachezaji 25 senior, lakini wachezaji watatu ambao tumewapandisha kutoka timu ya under 20 kuja kucheza senior team, kwa maana tulikuwa tuna jumla ya wachezaji 28. Kwa hiyo na tumeacha 90% katika kikosi ambacho tulimaliza nacho msimu uliopita wa 2024-25, tuliacha 90% ya wachezaji ambao tulikuwa nao, na tumefanya replacement ya maingizo mapya ya wachezaji 90%. Kwa hiyo watu watarajie kuona kikosi cha Tabora hakitokuwa na wachezaji wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Ni wachezaji wachache ambao tumewabakiza, lakini wachezaji wengi watakuwa ni maingizo mapya, na ndio maana nasema kwamba tumefanya usajili mkubwa, usajili mzuri ambao utakwenda kutufanya sisi Tabora tumalize katika hali nzuri, kwa maana kwamba malengo yetu yale ambayo tumejiwekea ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, lakini pia kufika fainali ya michuano ya CRDB Bank Federation, lakini pia sio tu kufika fainali, kuchukua kombe pia la CRDB Bank Federation. Naamini tunakwenda kuyatimiza kutokana na usajili ambao tumefanya.
Na bado ambao mmewasajili imeendelea kuwa ni kificho, sawa, lakini hebu tuambie wale ambao mliokuwa nao msimu uliopita na ambao mmewaacha ni wangapi ambao wameondoka Tabora?
Kwa wachezaji ambao tumewaacha kama ambavyo tumezungumza kwamba ni 90%, kuna Yakuba, kuna Makambo, kuna Munganga, kuna Andy Bikoko, kuna Kevin, kuna Seseme, Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao tumewatoa kwa mkopo kuwapeleka timu nyingine, na kina Haruna Mandanda wao wamemaliza mikataba yao na wenyewe pia tumewaacha, tumezungumza nao tu kwamba tunawapa nafasi ya kutafuta changamoto nyingine mpya, wakati na sisi tukifanya utaratibu wa kuweza kukamilisha au kujaza zile nafasi ambazo tumezimalia, kwa maana kwamba wachezaji ambao tumeondoa. Kwa hiyo baadhi yao ni hao, lakini waliobakia wengine wapo, mtaendelea kuwaona wale ambao walikuwa msimu uliopita, wale ambao tumesema kwamba hawa tunahitaji tuendelee nao katika msimu unaokuja. Nafikiri watu wote mtawaona.
Christina, tukushukuru sana na tuwatakie maandalizi mema Tabora United katika msimu wa 25-26 wa ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la CRB na kombe la shirikisho barani Afrika.
Asante sana, nashukuru na asubuhi njema na kazi njema hapo studio.
Amina, shukrani sana Christina Mwagala, afisa habari wa Tabora United, akizungumza nasi hapa studio, na umemsikia katika wachezaji ambao wamewasajili, amekuambia 90% wamekwisha kamilisha, lakini nimemuuliza wale ambao wameachana nao, amenitajia orodha yake, nikawa naitazama Tabora United kama kikosi cha kwanza cha Tabora kwa 80% kama hakipo hivi.
Amesema 90%.
90% eh?
Amesema wameacha 90%, wamesajili 90%.
Tunakwenda kwenye mapumziko, usiondoke, endelea kuwa nasi. Hii ni Viwanjani, nami ni Ulama Itsalo.